Naam, leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2023, leo Baba Levo pamoja na Mwijaku walikuwa maeneo ya airport kuelekea huko nchini China kwa ajili ya masuala ya kibiashara. Lakini sasa wakiwa hapa maeneo ya airport, Baba Levo pamoja na Mwijaku, wakati huo huo kulikuwa pia na waandishi wa habari walikuwa wengi sana wakati huo wakiwafanyia mahojiano. Mwijaku alikuwa akizungumza na Baba Levo kuhusiana na masuala ya kibiashara kuelekea huko China, na pia Mwijaku akawa anazungumzia kuhusiana na suala la kwamba yeye leo amejiandaa kuweza kumpa support Baba Levo kumpeleka huko China kwa sababu yeye bado hajawahi kwenda China. Lakini hiyo ikawa ni kitu ambacho kilitaka kuzua ugomvi kati ya Baba Levo pamoja na Mwijaku hapo airport mpaka kupelekea wakaanza kushikana mashati kwamba Mwijaku akawa anasema kwamba Baba Levo akawa anasema kwamba Mwijaku yeye ndo mtu wa kwanza ambaye alienda huko nje ya nchi, lakini pia akapeleka kunguni huko. Kwa hiyo hii ikawa ni tatizo, gumzo kubwa sana hapo airport wakati huo, na waandishi wa habari wakiwepo hapo. Wakaanza kushikana mashati Baba Levo pamoja na Mwijaku, oh, huwezi ukanifanya chochote, wewe huniwezi. Waandishi wa habari muda huo wakiwepo pale wakawa wanashangaa tu kwa hicho kilichokuwa kinaendelea, huku Baba Levo na Mwijaku wakiwa wameshikana mashati kama anataka kugombana fulani hivi. Kisa ni kwamba yeye ndiye Baba Levo alipeleka, Mwijaku alipeleka kunguni huko Ulaya, wakawa wameshikana mashati hapo, huku waandishi wa habari wakizidi kushangaa kwa hicho walichokuwa wamekiona. Lakini baadhi ya waandishi wakaenda pale kuachanisha pale ugomvi ule pale, hatimaye wakawa wameachana. Lakini Baba Levo bado akaendelea kuzungumza pale pale wakati huo, na waandishi wa habari wakiwa bado wapo wengi pale na bado wanazidi kuwasikiliza, ambacho kitu hiki walikifanya ilikuwa ni very serious, licha kwamba watu wengi wamekuwa wakishangaa kwamba hawa walikuwa wanafanya kweli, kwa wanataka, walikuwa wanahitaji kupigana kweli au walikuwa wanaigiza tu kwamba kama wanataka kupigana, kwa sababu walikuwa very serious kushikana mashati kabisa, ambapo watu wengi wameweza kujiuliza maswali mengi, na hasa waandishi wa habari, kweli hawa walikuwa serious, walihitaji kupigana au walikuwa wanaigiza, wanawaitia watu ambao walikuwa pale? Lakini kwa kweli ni kwamba walishikana mashati kabisa maeneo hayo ya airport hapo, ambapo walikuwa wakihitaji kusafiri kwenda nchi ya nje, walishikana mashati hapo na kuacha watu wengi midomo wazi hoi wakishangaa kwa hicho kitu ambacho walikuwa wanakifanya leo hapo airport, Baba Levo pamoja na Mwijaku. Ukimzungumzia Mwijaku ni mtu ambaye anazungumza sana, ni mwongeaji sana, lakini pia Baba Levo naye ni mzungumzaji sana, ni mwongeaji sana, chawa huyu. Wote ni wazungumzaji na wote wamekutana, wote wanajua kuongea na ni watu wenye maneno mengi sana, na hatimaye leo wakawa wameshikana mashati hapo wakiwa wanataka kama kupigana fulani hivi na kuacha watu wengi hoi. So hatujui ni nini, lakini ngoja tuone itakuwaje. Je, walikuwa wanatuigizia au walikuwa very serious? Ngoja tuendelee kufuatilia kiundani zaidi, nasi tupo tayari na wajibu wetu ni kukujuza tu yote yale yanayozidi kujiri. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na burudani zetu. Shukrani.